Karibu sana mtazamaji wa Mkalla Sports. Pasi shaka unajua yanapotokea hapa ndipo unapoambiwa, na habari ambazo tunazipokea moja kwa moja hivi sasa kutoka katika makao makuu ya shirikisho la soka duniani. Tunazungumzia FIFA. FIFA imetoa taarifa moto moto muda mfupi uliopita, ambapo taarifa yenyewe ni nzuri kwa soka la Kenya, maanake sasa ni rasmi ya kwamba taifa la Kenya soka lake limeondolewa katika marufuku ya kimataifa na sasa ni ruksa kwetu kushiriki katika soka la kimataifa. Hii barua ambayo imeandikwa kutoka makao makuu ya FIFA, nikiitizama hapa moja kwa moja, imeandikwa kwa kichwa kikuu "Lifting of the suspension of the Football Kenya Federation", kuondoa marufuku juu ya shirikisho la soka nchini Kenya. Dear Secretary General, ambao unajua katibu mkuu wa shirikisho la soka Kenya ambaye ni afisa mkuu ni Barry Otieno. Kwa hivyo ndo aliandikiwa hii barua. Barua yenyewe inasemaje? "We would like to inform you that the situation of the FKF was submitted to the Bureau of the FIFA Council for consideration and decision on 25th November." Kwa hivyo hii barua ya ombi la kuiruhusu Kenya kuondolewa marufuku iliwasilishwa katika kikao chao maalum tarehe 25 Novemba, ambayo ni hapo juzi, na wanasema "On this occasion the bureau was informed of the official letter dated 4th November 2022", yani ya kwamba kikao hicho kikaarifiwa kuhusiana na barua ambayo ilitumwa katika makao makuu ya FIFA tarehe 4 ya mwezi Novemba kutoka kwa katibu mkuu wa shirikisho la kandanda nchini Kenya Barry Otieno kwa shirikisho la kandanda duniani FIFA, wakithibitisha kwamba serikali ya Kenya ambayo ilikuwa inawakilishwa na waziri mpya wa michezo Ababu Namwamba imerudisha ile kamati ya utendaji ya shirikisho la kandanda nchini Kenya kwa hatua za haraka, yani mara moja imerudishwa afisini ile NEC, yani ndio maana yake wamerudishwa ofisini. Kwa hivyo hii barua ilikoko Barry Otieno anaifahamisha FIFA ya kwamba NEC imerudishwa afisini kwa sasa, na barua hiyo basi ikiwaarifu hilo, kikao chenyewe basi kikalitambua hilo kutoka kwa Barry Otieno, na mara moja basi wakaarifu afisi ya FKF ya kuwa sasa afisi pia ile ambayo ilikuwa imeondolewa madarakani isitawale mpira pia nayo imerudishwa ofisini na serikali. Kwa hivyo FIFA walipopokea hii barua, kulingana na wao, hii barua yao inasema "In view of these circumstances", kwa sababu ofisi ya FKF ilirudishwa afisini na NEC pia ikarudishiwa madaraka yake ya kusimamia baraza kuu la uendeshaji kabumbu nchini Kenya, basi "the Bureau of the Council decided on 25th of November", yani hicho kikao cha baraza kuu la FIFA kikaamua tarehe 25 Novemba ya kwamba kinaondoa marufuku kwa FKF mara moja. Kwa hivyo "upon the lifting of the suspension", yani kutokana na marufuku hii kuondolewa, "a FIFA CAF mission will be deployed to Nairobi in order to define the next steps for the FKF and to also meet with the newly appointed cabinet secretary for sports. Further details will be communicated accordingly and in due course." Kwa hivyo hii barua inasema baada ya kuwa wametangaza Kenya imeondolewa hii marufuku yake, kuna ujumbe maalum kutoka kwa shirikisho la soka duniani FIFA na ujumbe maalum kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambao kwa pamoja utakwenda katika jiji kuu la Nairobi ili mradi wapate kufanya kikao na FKF kujua undani wa maendeleo yao hadi sasa, alafu pia wafanye kikao na waziri wa michezo ambaye ni Ababu Namwamba ili kujua ni hatua gani nyinginezo ambazo watazitangaza baadaye baada ya vikao hivi kwetu sisi na kwako wewe kuweza kuzitambua. Kwa hivyo hatimaye suspension imeondolewa kwa FKF, yani marufuku imeondolewa kwa FKF, na wamesema ya kwamba "without prejudice to the ongoing investigations and court proceedings at national level. Finally, the lifting of the suspension of the FKF takes place without prejudice to the ongoing investigations and court proceedings at national level." Maanake kuna kesi zingine ambazo zinamhusu Nick Mwendwa na shirikisho hilo. Kwa hivyo wanasema ndio wameiondoa licha ya kwamba kuna hizi kesi ambazo zinaendelea. Na mwisho wa kwisha wakaandika "We thank you for taking note of the above and welcome to this positive outcome." Hii ni barua ambayo imetiwa saini na katibu mkuu wa shirikisho la soka duniani FIFA Bi Fatma Samoura, na ameweka sahihi. Na kukukumbusha tu kupitia kwa Mkalla Sports, kuna kile kikao ambacho kilifanyika na Ababu Namwamba wiki 3 zilizopita, yeye pamoja na afisi ya FKF na baraza kuu la utendaji la FKF yani NEC, wakati alipokuwa anatoa tangazo la kwamba wamerudishwa ofisini. Kwa hivyo hii inakupa kumbukumbu ya ni safari ipi, kipi kilichojiri mpaka sasa tukafikia hapa. Hebu tazama Ababu Namwamba alivyosema wiki 3 zilizopita.
In my communication, That in their letter to us, I deliberately read the two conditions that FIFA placed on government. In the second condition, FIFA did make reference to two officers who they expect to communicate with them on this matter, and that is the Vice President, Doris Petra, and the General Secretary, Mr. Barry Otieno. That is in the context of certain issues that remain unresolved, and that is why I didn't indicate that Mr. Mwendwa has signed an acknowledgement of that situation, acknowledging that he has a court case that is ongoing that needs to be resolved, and as soon as that matter is resolved, then normalcy will resume. In the meantime, the team, in the words of FIFA, led by Doris Petra and Barry Otieno, will roll out the program of football. Okay? Any other question? Any other question?
So Doris will act like president for now.
In the letter of FIFA, there is no reference to acting. There is no reference to... The most important thing we need to know is that FIFA placed conditions on the government. The government has met those conditions while also acknowledging certain realities that obtain. Are we together?
So many times. We have engaged with the minister and the government in the past days. And the first thing we wanted to do is comply with FIFA, get football back, get the boys playing. And we reached an agreement today and yesterday that let us get this communication out so that FIFA can act, because now we are together, as you can see. Then we needed to go into my situation. And so I returned as FKF president. As you know, when I had issues, I relinquished and stepped aside. But when there was no longer charges against me, I returned. There has been efforts going on in court to get me to have to resolve something or have a matter there, and that has not been resolved. So while I am president, I have agreed, we have agreed a position with, and you've heard him talk about integrity, because we stand for what he said, and we stand for integrity, and we want to be known as people who are not doing funny things, which we know we never did. So I agreed that while that is being concluded, that I'm going to allow my team to continue unabated without my interference. So FIFA is aware I am not trying to interfere and stop them from doing this, because we all want football to come back. So the situation is, yes, I am president, but you would say you can use whatever terms you want. I have allowed the team to continue doing this. I believe in a matter of a short period of time, then this issue will be dealt with, get out of my hand, because now I know I will receive fairness as opposed to before when we were being arrested on Fridays and taken to Gigiri.
Hii ni Mkalla Sports, linapoibuka unalipata moja kwa moja. Asante sana kwa kuendelea kutazama, na zidi kusubscribe na kuambia ndugu jamaa na marafiki kwa ufafanuzi wa kipekee yake kuhusiana na masuala ya michezo, wakati tunaendelea kufurahia michuano ya Kombe la Dunia.